Ukitazama kabati la mataji la mabingwa wa kihistoria hapa nchini na wazungumzia Young Africans, tutaanza kuhesabu chini, kuna mataji ya Mapinduzi, utaenda juu pia kuna mataji mbalimbali, lakini mataji ya siku za hivi karibuni kuna taji la Ngao ya Jamii ambalo wamelichukua mwaka 2021. Ili taji ukilitaja ama ukiliona unamkumbuka Mwamba Fiston Mayele ambaye katika mchango wake mkubwa alifanikisha kuja kwa taji hili. Pia kuna mataji mawili ya ligi kuu, yale pale mataji ambayo ukiyatazama ni kwa muda mrefu sana Young Africans bado hawajaongeza taji lingine, lakini katika msimu huu kama uhesabu siku basi unahesabu masaa katika michezo 7 iliyosalia, katika kilele ambacho Yanga wamekaa kwa muda mrefu kama makocha wameyavaa kwa muda mrefu, basi wanasubiri taji lingine ambalo litaongezeka katika kabati hili nyuma yangu ambalo nilianza nalo mwanzoni. Tumekuja leo makao makuu ya mabingwa wa kihistoria yani Young Africans kuzungumza na ofisa habari wa timu hii Hassan Bumbuli, ambaye tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na mbio za ubingwa, mambo mbalimbali ambayo inaihusu klabu hii pamoja na mambo ambayo yanahusu sajili ama usajili kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara sambamba na michuano ya kimataifa. Unalijua swala la BM3 Bernard Morrison wewe? Leo pia tutazungumza na Hassan Bumbuli ambaye muda mfupi ujao naenda kuzungumza naye. Stori kubwa ambayo inatembea ni wachezaji wa Tanzania Prisons kujikusanya, baadaye kuondoka wakihusishwa na imani za kishirikina. Juma Shaban akaenda mara baada ya kutokea lile tukio, lakini watu wameondoka na kakitukio ka Juma Shaban. Wamekutana nayo hii?
Ya, mimi nimekutana nayo na haijanistua.
Ndio.
Kwa sababu kwanza nilianza kuipata kutoka kwa rafiki yangu, shabiki wa Simba. Akanitumia, bana mnafanyaje mambo haya? Kidogo kwa sababu lile tukio sikuliona pale uwanjani, nika panic. Imekuwaje? Nikampigia meneja wa timu. Meneja, imekuwaje hapa? Akaniambia, wale Prison walikuwa wameround kama walivyofanya Simba kule South Africa. Kwa baada ya wao kutoka ndo Juma Shabani akaenda kufukua pale katikati wameweka nini. Nikamwambia hiyo video ipo? Akaniambia ipo, akanitumia, nikajiridhisha afu nikapuzia sasa ndo soka letu propaganda hizo kwamba imekuwaje. Lakini tukio lilianzia pale kwa wale wachezaji wa Tanzania Prisons. Alafu sasa kwa kuwa Juma Shabani ameenda kungoa pale kile kama kilichokuwa kimechimbiwa na yule meneja wetu akaenda akamwaga maji pale. Unaona? Wakakata kipande kile ambacho Juma Shabani na nani wakaacha ile. Kwa hiyo ikaonekana Juma Shabani ndo kaenda kama kufukia kitu. Lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tulipuuza, moja ni propaganda, lakini ukweli umedhihiri kwamba picha ndo, yani picha ya video imeonyesha kila kitu. Maana teknolojia tena haiwezi kuficha. Kwa hiyo walio edit wanasema kwamba wameumbuka wenyewe.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tumeona. Na pengine hiyo ilikuwa ni mbinu ya Prison ambao walipewa. Kwa sababu ilikuwa applied kule kwenye nchi fulani na timu fulani. Kwa hiyo na hapa wao wakaitumia, na ndio maana wakawabahatika kupata sare. Kwa hiyo yawezekana kama iliwasaidia basi heri kwao. Kama ilikuwa tu ni bahati mbaya kwetu hatukupata matokeo, basi imekuwa bahati mbaya.
Lakini Bumbuli, tukianzia kwenye huo mchezo na tukiendelea kuzungumza mambo mengine, kuna watu wanazungumza tukio la kutokea kwa mkwaju wa penalty, kila mtu anazungumza lake. Mimi nilipata bahati pia ya watu kuzungumza na mimi. Wanasema kwa nini ile penalty hakupewa Juma Shaban ambaye mara nyingi watu tumemzoea kumuona akipiga mikwaju ya penalty ya Yanga, siku za karibuni alikuwa anafunga.
Sasa haya mambo mimi siwezi kuyazungumzia, ni mambo ya ndani ya uwanja wakati wakiwa wachezaji wenyewe.
Ndio.
Kwa sababu wakati penalty imetokea aliishika Saido.
Ndio.
Watu wakajua anakwenda kupiga Saido. Akamwambia Juma Shabani tulia.
Mpe Mayele amalize.
Akampa yeye ndo akampa Mayele. Kwa hiyo ni makubaliano ya wachezaji wenyewe. Na hawa wachezaji ni mahiri, wote wanapiga penalty vizuri.
Na sio dhambi kwenye mpira.
Sio dhambi, na ni wachezaji wote mahiri na wote wanajua kupiga penalty. Hakuna asiyejua kupiga penalty katika wale. Imetokea amekosa. Ni bahati mbaya. Imekuwa story. Angefunga ingekuwa story pia kwamba amepewa mpira afunge, aongeze magoli, afanye hiki. Yani ingekuwa story pia. Kwa hiyo kila kilichofanyika kingezungumzwa tu kwa namna yoyote. Kila kilichotokea, hata ingekuwa goli, sio goli limezungumzwa, ingekuwa goli lingezungumzwa. Kwa hiyo sisi kwetu kama Yanga we take it positively, ni sehemu ya mchezo. Kukosa penalty, kufunga penalty ni sehemu ya mchezo.
Sawa bwana, ndani ya dakika 90. Na tunakubali kwamba tumekwenda sare, Mayele amekosa penalty, tumepoteza nafasi nyingi za kufunga. Always daima mbele, nyuma mwiko. We focus. Mbele yetu kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, wale madhabibu wanaitwa. Namna gani tutauendea huo mchezo? Yale ambayo yameonekana kama ni mapungufu kwenye mchezo wa Tanzania Prisons, benchi la ufundi watayafanyia kazi yale ya uwanjani. Yale ya nje ya uwanja ambayo tumeona kama mapungufu yaliyohitaji labda tuzungumze na viongozi, tuzungumze na benchi la ufundi, tumeona, tutakaa na benchi la ufundi, tutayawasilisha na yatafanyiwa kazi.
Mimi nataka tuwazungumze ya nje ya uwanja kwa sababu tukizungumzia kiufundi kwenye picha Hassan Bumbuli, nadhani tutakuwa tunamuingilia mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi. Nje kumekuwa na maneno mengi. Unajua sisi waandishi mara baada ya michezo kumalizika tulikuwa tunafanya vipindi, maoni tunayapata. Kinazungumzwa Yanga wana sare ya tatu mfululizo. Kinachozungumzwa wanasema Yanga inamtegemea mtu mmoja, target man, ambaye ni Mayele. Wewe unakubaliana na hilo kwanza kabla kutoa ufafanuzi wa kuzungumza zaidi?
Timu yoyote duniani lazima mtakuwa na focal point.
Mtu wenu yani.
Lazima mtakuwa na watu wenu au mtu wenu ambaye mnajua this is mtu ambaye tunamtazamia atafanya jambo fulani katika wakati fulani au katika kipindi fulani au katika msimu huu tuliokuwa nao. Timu zote duniani hakuna timu ambayo inasema kwamba fulani hayupo. Ndio maana kuna timu hapa ilishamuuza mchezaji mpaka ikajisahau ikamrudisha tena. Umeona? Na ni kwa sababu wanaamini kwamba yule ndio.
Kila kitu.
Ehe. Sasa sisi of course katika kufunga tunamtarajia Mayele, ndo tumemtoa AS Vita akiwa mfungaji bora kule. Aje hapa pia atufungie magoli. Kwa kuwepo kwake tunatarajia kwamba ndo mzalishaji, ndo mtu ambaye atatengenezewa magoli atafunga. Ingawa kuna wengine wanaweza wakafunga, Faisal anaweza kufunga, Saido anaweza kufunga, hata Khalid Aucho anaweza kufunga, hata Morocco.
Saido. Hata Mangala pia.
Kwa hiyo sisi magoli yametoka sehemu mbalimbali, lakini kwa sababu asilimia kubwa yametoka kwa Mayele, na yeye ndo striker ambaye tunategemea tutampelekea pale, kwa sababu yeye ndo poach.
Ni kweli. Mayele.
Yaani yeye ndo nasema nani wale? Ndo mdunguaji wetu. Kwa yeye kama ndo mdunguaji tunampa ile silaha ya nani ile wanaita ile sniper.
Sniper yule, kulenga yule.
Sniper, yule ndo sniper wetu. Kwa ile silaha ya kudungua anapewa yeye. Kwa kiasi kikubwa watakaocheza wataweka kwake, kwa sababu yeye ndo mdunguaji wetu. Kwa sio kwamba tunamtegemea katika kila kitu. Kama angekuwa na kama Mayele peke yake na Diarra huku, maana yake wangekuwa wanacheza wachezaji wengine hapa, sio kufunga tu kwa Diarra. Kwa hiyo tunawategemea wachezaji wote wanaokuwepo uwanjani.
Ndio.
Lakini inapofika swala la kufunga, japo kuna wengine wanaweza wakafunga wakipata nafasi, na sio kwamba wakipata nafasi hawafungi, wakipata nafasi wanafunga. Lakini tunategemea kwamba mpira ukifika pale katikati, kwa sababu anakuwepo Mayele labda na Saido na Faisal, wale watatu wanaweza wakafanya manuva, mmoja kati yao akafunga.
Hivi kwa nini kelele zimekuwa nyingi sana? Kwa sababu wachezaji wengi jana walipoteza nafasi kwa Mayele.
Mayele kwa sababu aliwafunga Simba, akawanyang'anya lile taji la ngao ya jamii.
Mayele.
Yaani huo ndio ukweli. Na Mayele wanaopiga kelele sana kuzizusha kwa sababu amekuwa maarufu. Aliifunga Simba, anapokelewa kwa shangwe kila anapokwenda, ameendelea kufunga na rekodi nzuri za kufunga. Na yupo kwenye timu kubwa.
Na yupo kwenye form pia.
Yupo kwenye fomu afu yupo kwenye timu kubwa. George Mpole anafunga kule, sio?
Ndio.
Lakini kwa nini hata nyinyi hamumzungumzi sana Mpole? Kwa sababu Mayele yupo kwenye timu ambayo inatengeneza content za kutosha, content zinazouza, zinazojadilika. Yaani huo ndo ukweli. Yule Mpole kesho na kesho kutwa mtaanza kumuhusisha kuja Yanga.
Na ishaanza hiyo.
Ishaanza, umeona sasa? Na akija Yanga maana nani?
Champion leo ameibuka nayo hiyo.
Akija Yanga George Mpole atakuwa mkubwa kuliko ambavyo yupo Geita. Umeelewa? Kwa sababu Yanga ni dude likubwa hili. Unajua? Ndio dude ambalo nyinyi waandishi wa habari hivi nusu ya kipindi mnaizungumzia Yanga, alafu robo ya kipindi mnaizungumzia Simba, alafu robo iliyobaki ndio mnagusa timu zingine. Hauoni kwamba Yanga ni kubwa sana?
Naona.
Kwa sababu kama Yanga msipo, hebu fanyeni kipindi cha michezo siku moja bila kuizungumza Yanga, alafu muone. Yaani wenyewe kwanza mtakuwa mnajistukia, jamani leo tumeenda bila Yanga. Kweli. Mimi nimetoka kwenye media. Tunakaa kwenye postmortem jamani, hivi nyinyi waandishi mmekuja tena, nilikuwa kwenye level ya uhariri. Waandishi kweli mmeniletea story. Kweli hakuna story ya Yanga.
Msimu umebakisha mechi 8 kwa upande wa Simba, nyinyi mmebakisha mechi 7 kama niko sahihi. Utofauti wa alama ni 11. Kama Simba atashinda mchezo ambao anacheza, utofauti wa alama utakuwa alama 8. Yapo pia nazungumzwa, nasema alama 11 sio nyingi, wala alama 11 sio ndogo katika maamuzi ya ubingwa. Hii kwanza mnakutana nayo, huwa mnaongea nini? Kutana na wachezaji ama kwenye vikao vyenu vya maamuzi?
Kwanza niwakumbushe watu,
Ndio.
hakukuwa na tofauti kabisa ya point.
Wakati ligi inaanza.
Alikuwa anaongoza Azam FC.
Polisi nakumbuka.
Ngoja. Alikuwa anaongoza Azam FC wakati akiwa anabebwa na herufi A.
Wakati msimamo kama hasa unavyofanyaga wakati
Alikuwa anaongoza Azam akiwa anabebwa na herufi A.
ligi haijaanza.
Haijaanza, anaongoza Azam.
Wakati msimamo umeandikwa huo.
Mpaka unaweza ukauza bodi ya ligi. Kwamba mbona anaongoza Azam?
Ndio na zaka.
Kwa hiyo alikuwa anaongoza Azam kwa herufi A.
Kwa Azam kaeka historia ya kuongoza ligi. Kaongoza.
Baadaye wakaja Polisi Tanzania akashinda, sijui nani akashinda, hata Simba tukawa na tofauti ya pointi 2, si tukashinda, yeye akatoa sare.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Baadaye zikaendelea kuwa hizo 2 2 2, tunakwenda baadaye zikaongezeka zikawa 5.
2 2 5.
2 afu baadaye zikawa 5 alivyopoteza nadhani na Tanzania Prisons nadhani.
Yes. Yeah.
Zikaongezeka zikawa 5. Zile zikasimama muda mrefu sana mpaka tulipokuwa tunakuja kukutana naye Disemba 11. Bana hapa kelele zilikuwa alama 5, tunapunguza hapo zinabaki 2 zile zile.
Sare.
Wakabahatika wakapata sare. Walivyoambia aliongeza 1 na sisi tukaongeza 1. Kwa hiyo zikabaki kuwa 5. Tumeenda nazo 5 kwa kipindi kirefu. Hatukumwambia yeye a drop point, aka drop point. Sisi ndio zikawa tunaenda tunashinda zinaongezeka. Sawa? Kwa hiyo wama waseme alama 8 nyingi au chache, muhimu ni kwamba sisi tuko on top of the table. Na hizi alama niwaambie watu, hizi alama hizi maana yake si tupoteze mechi 4 ili Simba aongoze ligi kwa tofauti ya pointi 1.
Yaani michezo 4 kati ya michezo 7 iliyobaki.
Sisi tupoteze michezo 4. Tupoteze michezo 4. Na yeye awe anashinda tu huko. Sawa? Hatutaki kupiga mahesabu ya hivyo. Pengine inaweza kuwa complicated, yakawa magumu, yakaanza kuleta nini. Sisi tunasema hivi, tuendelee na ligi. Kama alama 8 ni chache, basi angekuwa nazo tayari mkononi. Angekuwa nazo. Kama alama 8 ni rahisi zaidi kuzipata Simba kufikia pale tulipo sisi, tayari angekuwa nazo. Si ni rahisi? Angekuwa zipata tangu zamani. Kwa hiyo sisi hatuhofii na wala hatuna pressure. Na sisi hatuangalii hizi alama 8 kwamba ndio kigezo chetu. Hapana. Sisi tunaendelea kuangalia namna gani tumejikwaa tukapata hizi sare 3, namna gani tunajikomboa kwenda kupata ushindi katika mechi zinazokuja, ili mbio zetu za ubingwa ziendelee kuwa hai kama ambavyo ziko hai. Mpaka sasa hivi ukipiga mahesabu, mpaka sasa hivi licha hizo alama 8, timu iliyo salama kwenye kushuka daraja ni
Moja ambao ni Yanga.
Yanga.
Ni kweli ukipiga hesabu timu yote inashuka pale.
Kwa sababu Tanzania Prisons alipo ana pointi 23. Akishinda mechi zake 7 anakuwa na pointi 21. Jumlisha 23
Na kuwa 44.
44. Anafika nafasi
Ya pili pale.
ya pili au atakuwa chini ya Simba kidogo.
Ya Simba.
Kuna watu wana alama 26. Maana yake kama atakuwa pale Simba na hawa wengine kina Azam wakishinda mechi zao zote watafika pale, maana yake huyu Simba anaweza akawa kwenye hatari ya kucheza playoff. Mbeya kwanza ana alama 21. Akishinda naye anakuja mpaka nafasi ya tatu ya nne pale. Maana yake hapa kuna wasiwasi, kuna timu zinaweza zikawa kama hao wote kila mtu atashinda mechi zake.
Na wao kwenye huo wasiwasi, uje wakati upo kwenye kipindi Hassan Bumbuli, mchambuzi wetu Tiga na Lukinja alizungumza hiyo. Watu wengi wakaongea tofauti, akasema Simba hayuko salama.
Hayuko salama.
Ukimtoa Yanga, Simba yuko salama. Kwa hiyo unavyosema hana cha kupoteza, anacho kwenye mechi. Ndio hiki ambacho pia umekizungumza hasa.
Mimi nakizungumza, napenda kuwa mimi sipendi kuwa shabiki au sipendi kupata followers kwenye mitandao, sijui niandike kitu fulani controversial watu waje wa comment sijui nini. Mimi siko hivyo. Napenda kuzungumza ukweli Na ukweli ndio daima unamweka mtu huru.
Ndio.
Mwenzangu leo kaposti anaisema Yanga kuhusiana na clip ya Juma Shaban. Nimemwambia sio kwenye media kumjibu kwenye post.
Ndio.
Nimemwambia inbox, brother, umeamua kupotosha tu kwa sababu kuna comment nyingi au vipi? Tumecheka, yameisha. Kwa sababu mimi siko hivyo. Umeona? Lazima tuseme ukweli. Mpaka hapa tulipo wanayanga, mbio za ubingwa. Niliwaambia kama tulikuwa tunatoka mkoani kuja Dar es Salaam, tuko Kibaha maili 1, bado tuna maili hii ya kufika destination yetu ya ubingwa. Na nilisema raundi ya kwanza tulisema kila mechi finali. Sasa hivi tumesema kila mechi ni finali na nusu. Hii ndiyo maana yake.
Kuna taarifa ya Mustafa Kizza Uganda anahusishwa kujiunga na Yanga, na BM3 pia Morrison anahusishwa kurejea Yanga. Wao unasemaje? Tena Morrison hadi Haji Manara aliposti juzi hapa, sema mchezaji mzuri huyu, sema sijui nini nini, vitu vingi kaviandika.
Niko hivi.
Sawa.
Waliomleta Morrison Tanzania ni nani?
Yanga
Akaondoka kwenda Simba.
ndio.
Kumrudisha kuna dhambi?
Hakuna dhambi.
Mbona wengine walimleta mtu kutoka Zambia wakamuuza na wamemrudisha? Kwa kwani kule mtu akiamua kumrudisha mtu wake, kwani Simba walivyomrudisha Chama wameathirika nini?
Hajaathirika na chochote.
Sasa sisi tukimrudisha Morrison tena sisi hatumchukui kwamba anavunja mkataba tuingie mizengwe. Sisi umemaliza mkataba Njoo kama unataka.
Njoo.
Njoo kama unataka. Yaani kama tutakuwa tunamhitaji na atakuwa sehemu ya mapendekezo ya benchi la ufundi. Umeona bwana? Tutamuona bwana, mkataba wako si umeisha kule, unasemaje? Benchi la ufundi letu limeona unaweza kutusaidia kama itakuwa hayo mapendekezo. Kama si sehemu ya mapendekezo, hayo mengine yote yanabaki kuwa ni tetesi na porojo tu za zikifika. Yanga itahusishwa na wachezaji wengi, Yanga inazalisha content nyingi na content ambazo zinauza kwenye media.
Vipi, mshaanza kuambia kwamba kombe inabidi litoke liondoke au mnasubiri mpaka mechi za mwisho mwisho hivi au zibaki chache chache?
Litoke kwenda wapi?
Sasa si timu ikishinda ubingwa sina
Lile kombe watarudisha TFF kama nataka kulirudisha.
Kwa linarudi TFF kwanza.
Ngoja. Watarudisha TFF kama ni ipo.
Baada ya pale
Ngoja nakwambia. Ligi sasa hivi ina mdhamini mpya NBC.
C. Yeah.
Kwa NBC atakuja na taji jipya. Yaani sisi tukilitoa ndo tutakuwa wa kwanza. Siko unanielewa? Kwa hilo kama wanaona wao wakae nalo tu. Yaani wakae hata mpaka siku ya mwisho, hata wakitaka kutokulileta, tunajua tutapata jipya ambalo litatoka NBC. Kwa hiyo sisi wala hatuna haja ya kuambia sijui mtaji sijui nini. Kama ni mabingwa watetezi, kwanza tutawaambia tu wakae nalo kwenye kumbukumbu zao. Sisi tutakuwa na taji lingine, naamini litakuwa jipya na ligi kuu Tanzania bara kutoka kwa mdhamini NBC. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Na ndio maana sasa mbio zetu za ubingwa ziko hai na yeye ni bingwa mtetezi, anaendelea kutetea bingwa taji lake. Baada ya wiki kadhaa nadhani tutaanza kumuita bingwa mstaafu, sijui bingwa aliyepoteza. Kwa hiyo tutaanza kuwapa mataji yao na ni title yao kulingana na wanavyostahili.
Sawa, ni Hassan Bumbuli, afisa habari wa mabingwa watarajiwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Tumeongea naye mambo mengi sana kuhusiana na kuelekea kumalizika kwa msimu, issues za ubingwa, usajili pamoja na mambo mengine mengi ambayo ameyazungumza leo.